Mimi nafanya kazi mbili hapa, ukuu wa mkoa na utumishi wa Mungu. Naelewa maana nini? Jamani, huko nyuma kidogo basi. Naelewa maana nikisema mbegu hailiwi namaanisha mbegu, kwa sababu mimi nimeshamuona Mungu. Mtu akisema kumuona Mungu anahisi labda kukutana naye. Nimekutana na wema wake. Kwa hiyo na wewe unapomtukuza Mungu wako kupitia hii sadaka anayokupatia, ujue Mungu amekupa mbegu. Sio kwa sababu ya kabila, sio kwa sababu ya dini, sio kwa sababu ya chama cha siasa, kwa sababu Mungu alitaka upate. Kaona uvumilivu wako. Kwa hiyo chukua milioni 2 zako hizi hapa na uchukue bima yako ya afya ya kwako na ya mdogo wangu kipenzi Regina. Mwambie nampenda. Na sasa nimwambie RMO tunatafuta sehemu ya watakaoweza kutuchongea ile kiti kikubwa kile. Tukishapata mtaalamu tunatengeneza na kile kiti, anapata na kiti chake, si ndio? Wewe unafanya biashara kidogo, unamwangalia mdogo wangu na maisha yanaenda. Unapata kapesa kwa kumhudumia na matibabu unaenda kupata bure. Na hii bima afya tumekata ni kubwa ya 1,500,000.
Lakini mheshimiwa, hiyo bima inanionyesha message iliyoingia ni ya 360,000.
Nani amekata?
Sijajua message ndio imeingia.
Aya, kana LMO. RMO. Bima ya shilingi ngapi umekata? Kwa sababu ya mtoto mmoja. Mimi nimesema jana upate bima ngapi? Ipi? Nilisema apate kubwa. Kwa hiyo nimepigwa hapa hapa. Aya. Jana nimesema hata kama pesa hamna, chukueni kwenye posho za mkuu wa mkoa apate bima. Ala ni yuko wapi? Katibu wa mkuu wa mkoa yuko wapi? Isiye kama baadaye ikaja kwangu imetumika bima kubwa kumbe. Lakini najua ni waaminifu. Sijajua nini kimetokea. Sasa rekebisheni. Ani, hii ndio bima kubwa. Inachukua muda gani kubadilishwa? Ni siku moja. Siku sina hata leo ni siku moja, si ndio? Sasa mkibadilisha, sasa mimi simkabidhi bima. Nataka iwe kubwa kama nilivyoelekeza. Haya, mamangu, hela yako yapo.
Baba, asante, ubarikiwe sana.
Amina.
Mungu azidi kuongezea pale ulipopatoa.
Mwambie jina nampenda, sawa?
Anakusalimia sana, ameniambia ukifika msalimie kakangu Makonda.
Haya.
Ndiyo.
Mwambie mkuu wa mkoa ni kaka yake na wewe ni mama yetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Haya, chukua msaada wako. Na wewe mama uko kwenye bima? Ah, ulikuja naye? Ah, ndio unamsupport. Basi Mungu akubariki pia. Sadaka zako, kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Kornelio. Alikuwa sio hata mtu mwema, lakini alikuwa anapenda kumtolea Bwana. Siku moja malaika wa Bwana akamwambia, hebu kamwambieni Kornelio sadaka zake zimefika kwenye kiti cha enzi. Aweke mambo yake vizuri kwa sababu Mungu hataki aingie motoni. Kwa hiyo na wewe mama, sadaka zako zimefika kwenye kiti cha enzi. Umemlea, umemsaidia mpaka amefika kwenye ofisi ya serikali.
Asante sana mheshimiwa, mimi nimefurahi sana sana, Mungu akubariki. Na mimi nilikuwa naguswa sana nilipokuwa namuona yeye na yeye mtoto anahangaika, lakini tulikuwa tuko wote kila mahali alikuwa akasema sitakuacha mpaka tuone dakika ya mwisho, lakini Mungu akubariki sana kwa tendo ulilofanya.
Mungu mwema, msaidie hasa mawazo ya biashara, mtie moyo na asijisikie mpweke.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Regina amefanyika kwa baraka. Yawezekana kupitia milioni 2 akaongeza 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 iko siku moja. Na hii milioni 2 nikiwaambia hamwezi kuamini. Sikuwa nayo wakati natamka. Nilimwamini Mungu. Lakini kwa kakaangu mmoja anaitwa Mandombe, usiku alipoona clip akasema, mdogo wangu naomba na mimi nikuchangie milioni 1. Kwa hiyo nikaanza kupata milioni 1. Sijakaa sawa, mke wangu naye akasema Baba Kiga, naomba mimi nitoe milioni 1. Kwa hiyo hapo kuna milioni 1 ya mke wangu na kuna milioni 1 ya kaka watu anaitwa Mandume, kwa sababu tu Mungu amewagusa. Na mimi nilitamka nikimwamini Bwana na Bwana ametenda. Mungu akubariki sana.
Amina sana. Yaani unapoenda wote nani waliojitolea na kuomba ufikishe salamu zangu.
Amina, zimefika.
Ndio.
Amina, amina.
Haya, nashukuru.
Asante. Na sasa tunaingia kwenye awamu ya pili.